بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Katika majlisi iliyopita ambapo tulianza na tafsiri ya aya 149 pamoja na aya 150, lakini tukakomea katika kipengele tukiwa tuko mwisho mwisho mwa aya ya 50, pakawa na mambo kidogo ambayo yanahitajika kusemwa pale katika aya hiyo. Kwa hiyo ikatulazimu tutawakaf ili leo biidhni albari subhanahu wa ta'ala tuanze kwa pamoja na tudondoe zile faida ambazo ahlul ilmi na wanachuoni wamezitaja zilizobebwa na aya hizo. Na hizi aya ambazo leo tutamalizia biidhni albari ni kama vile zinahitimisha hii mada na haya masala mazima ambayo yameanza mwanzo wa juzuu ya pili katika Qur'an ambayo ni juzuu ya Sayaqulu. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa innahu lalhaqqu min rabbika wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu lialla yakuna linnasi alaykum hujjatun illa alladhina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni waliutimma ni'mati alaykum wala'allakum tahtadun. Hizi ni aya ambazo tulizisoma katika majlisi iliyotangulia, tukakomea fi qawlihi ta'ala fala takhshawhum wakhshawni. Na leo biidhni albari sitopenda twende kwenye aya za mbele, tutamalizia kwenye hivi vipengele vidogo vidogo vilivyosalia katika aya hii ya mwisho, ay min qawlihi ta'ala fala takhshawhum wakhshawni waliutimma ni'mati alaykum wala'allakum tahtadun. Fala takhshawhum wakhshawni, hapa tulishaanza kufasiri na kueleza maneno ya wanachuoni katika kuelezea maana ya kipengele hiki katika aya. Fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope hao wanaowashangaa katika kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea upande wa Makka katika sala zenu. Wakhshawni, niogopeni mimi. Lakini tukaeleza vile vile baadhi ya mafunzo ambayo yanapatikana ndani ya aya hii kutoka kwenye nukuu za wanachuoni, akiwemo alimamu Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema kwamba aya hii katika mambo ambayo tunajifunza, fala takhshawhum wakhshawni, ni kwamba mtu asimuogope yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukaeleza vile vile tofauti iliyopo baina al-khashya wal-khawf, baina ya neno al-khashya na neno al-khawf. Katika lugha ya Kiswahili ni kama vile haya maneno yanafanana katika maana. Al-khashya unafasiri kwa maana ya uoga au kuogopa, na al-khawf unafasiri vile vile kwa maana hiyo hiyo. Lakini katika lugha ya Kiarabu ijapokuwa maana zinakaribiana, lakini kuna sehemu zinaachana. Tumeeleza tofauti ya hayo maneno mawili, al-khawfu wal-khashya. اليوم نبدأ من قولهم في الآية الأمر بخشية الله وخوفه. Katika aya hii fala takhshawhum wakhshawni, Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tumuogope yeye peke yake. Walilkhawfi min Allahi fadail, na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ambayo ina fadhila kubwa. Kwanza, min alamati al-iman, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika alama za iman. Qala subhanahu wa ta'ala Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiwaogope hao makafiri, niogopeni mimi tu ikiwa nyinyi kweli ni waumini mliokamilika katika imani. Kwa hiyo anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hadha dalilun ala imanihi wa kamali imani, hii ni dalili juu ya ukamilifu wa imani yake alionayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika fadhila za khauf, alkhawfu min Allah yaj'alu al-insana fi dhilli al-arshi yawm al-qiyama, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya mja kuwekwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Katika hadithi ambayo ni hadithi maarufu tunaijua, aliyotaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndani ya hadithi hiyo watu wa sampuli saba ambao watakuwa chini ya kivuli yaum al-qiyama, kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun talabathu au da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Katika hao watu wa aina saba ni mtu ambaye alitakwa kimatamanio na mwanamke mwenye hadhi yake, mwenye uzuri wake, akasema inni akhafu Allah, siwezi kufanya zinaa, namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini kilichomfanya asiingie huko? Alkhawfu min Allah. Kwa hiyo Allah akamzawadia siku ya Kiyama kumweka chini ya kivuli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Lakini vile vile Bwana Mtume akaendelea kuelezea baadhi ya hizo aina saba, wa rajulun dhakara Allah khalian fafadat aynah, na mtu mwingine vile vile atakayekuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah subhana ni mtu ambaye amemtaja Allah kwa siri, amemkumbuka Allah kwa siri mpaka macho yake yakabubujikwa na machozi. Uko peke yako, la yaraka nnas wa innama alladhi yaraka huwa rabbun nas, hakuna mtu anayekuona, anayekuona ni Allah subhanahu wa ta'ala. Uko ndani ya sala au umekaa unafikiria ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukali wa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukafikiria madhambi yako jinsi yalivyo na jinsi unavyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala laila nahar, usiku na mchana, ukajihurumia mpaka ukajikuta unatokwa na machozi kwa kuona kwamba kwa udhaifu nilionao kama mwanadamu na haya madhambi ninayoyafanya na jinsi moto unavyoelezewa, kweli nitaweza kuvumilia juu ya hii adhabu? Allah anakuomba unilinde na adhabu hii, ukajikuta machozi yanakutoka. Na hapa pametajwa wa rajulun dhakara Allah khalian, kwa sababu anaelia akiwa yuko peke yake. Kuna asilimia nyingi sana kwamba kilio chake ni cha kweli. Haina maana kwamba anaelia mbele za watu, inawezekana akawa mnafiki, haina maana hiyo. Lakini yule anaelia kwa faragh, anaelia kwa siri, anayetokwa na machozi kwa siri, huyu kuna asilimia nyingi kwamba hili chozi halimtoki isipokuwa kuna ukweli katika kile ambacho kimemfanya atokwe na chozi, nacho ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu siku moja jipe faragha katika kumfikiria Allah, kufikiria ukubwa wa Allah, kama unavyojipa faragha katika kuratibu na kupanga mambo yako. Hebu jitathmini ukiwa faragha, ukiwa uko siri, jiangalie jinsi unavyofanya, na je, unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala au unajiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo ukiona kwamba umefikia hatua fulani ya kujitathmini mpaka ukajionea huruma na machozi yakakutoka, hii ni ishara ya imani, na huenda ukaingia katika bishara hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa rajulun dhakara Allah khalian fafadat aynah. Lakini katika fadhila za al-khawf, min sifati ar-rijali al-'udhama, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sifa za watu watukufu, vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao Allah amewasifia ndani ya Qur'ani, rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Watu ambao ni vipenzi wa Allah, wanaomcha Allah, wanaomtaja Allah, ni watu ambao hawashughulishwi na biashara, hawashughulishwi na kuuza mpaka wakajisahau na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kusimamisha sala, kutoa zaka. Kwa nini wanayafanya yote haya? Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wanaiogopa siku adhim ambayo ni siku ya Kiyama.
Na ndio maana waja wema hawa wenye sifa hii ya al-khawf siku zote hawajisifii kwa kheri walizozifanya, wala hawajikwezi na kujiinua kwamba sisi ni vipenzi wa Allah, sisi ndio watu wa kheri, sisi ndio kadha wa kadha. La, ahlul khair siku zote wanapofanya kheri bado wanakuwa na wasiwasi kwamba tumefanya kheri, Allah ataikubali. Walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha alimuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoisikia aya hii kwamba hawa wanaozungumziwa katika aya hii kwamba wanafanya wanaoyafanya na nyoyo zao zina wasiwasi, wakiogopa kwamba iko siku watarudishwa kwa Mola. Je, watu hawa ni wale ambao wanazini, wanaiba, wanafanya machafu? Alayhi salatu wassalam akasema la, hawa ni watu ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya kheri mbalimbali, lakini ni watu ambao wanafanya hizo kheri bado wana wasiwasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huenda hizo kheri zisikubaliwe, bado wanaogopa kwamba huenda Allah subhanahu wa ta'ala asikubali kheri ambazo wamezifanya. Haya, kuna taarifa hapa, kama wahusika wapo. Kuna baadhi ya gari zimezuia baadhi ya watu ambao wanataka kutoka. DHE 789 na AUX 478. Kama wahusika wa gari hizi wapo, wasogee kidogo hapo nje kwa ajili ya kutoa msaada. Lakini katika fadhila za al-khawfu min Allah ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale wanaomuogopa kuwa atawalipa malipo ya pepo. Qala subhanahu wa ta'ala, waliman khafa maqama rabbih jannatan, na yoyote ambaye ataogopa kisimamo mbele ya Mola wake, huyu atalipwa bustani mbili. Mara nyingi tukisoma hii aya huwa tunajiuliza kwa wale ambao wanasoma Qur'an, alaysa kadhalika? Waliman khafa maqama rabbih jannatani, na yoyote ambaye ataogopa kisimamo, kusimama mbele ya Mola wake, huyu atalipwa bustani mbili. Nini maana hizi bustani mbili? Taban wanachuoni wamekhtalifiana, lakini baadhi ya kauli zilizoripotiwa wanasema jannatani yani ni bustani mbili, bustani zile zinazokuwa labda mbele ya nyumba. Lakini wengine wakasema jannatani ni pepo mbili hasa. Kwa nini huyu kapata pepo mbili? Kwa sababu kila mmoja ameumbiwa sehemu yake katika pepo na katika moto. Kwa hiyo huyu atakayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hizi pepo mbili anazipataje? Ya kwanza ni ile aliyoingia ambayo ni yake, aliumbiwa, lakini ya pili ni ile ambayo atarithishwa, ambayo ilikuwa imeumbwa kwa ajili ya fulani aliyeingia motoni. Sawa sawa, wallahu aalam. Ashahid ni kwamba wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu amewaahidi kwamba atawaingiza peponi. Lakini katika fadhila za al-khawf min Allah ni sababu lilbu'di anil maasi, ni sababu ya kujiweka mbali na maasiya. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, sema hakika mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, nikifanya maasiya huenda ataniadhibu siku ambayo adhabu yake hiyo siku ni adhabu nzito. Ndio maana ukipekua historia ya wema waliotangulia kama walivyosifiwa ndani ya Qur'ani ndivyo walivyokuwa. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' limadha? Limadha yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ilikuwa hofu imetamalaki katika maisha yao, na hofu ndiyo ambayo inaendesha maisha yao. Na wanasema wataalamu akiwemo Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala anhu, akieleza fadhila za kumwogopa Allah subhana, man khafa Allah akhafa Allah minhu kullu shay wa man lam yakhaf Allah khafa min kulli shay. Haya maneno yaandikeni kwa wino wa dhahabu. Man khafa Allah akhafa Allah minhu kullu shay, atakayemwogopa Allah, Allah atafanya kila kitu kimwogope huyo anayemwogopa Allah, na asiyemwogopa Allah ataogopa kila kitu.
Man khafa Allah akhafa Allahu minhu kulla shay, anayemwogopa Allah, Allah atafanya kila kitu kimwogope huyo mtu. Wa man lam yakhaf Allah khafa min kulli shay, na asiyemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anakiogopa kila kitu. Haya maneno ni sawa au sio sawa? Sahihi, kwa sababu historia ina ushahidi. Zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akiwa na masahaba zake, walifikia kilele cha kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, dunia nzima ikawa inawaogopa. Hawakuwa wanamiliki silaha za kutisha, hawakuwa na idadi kubwa hivyo, hapana. Walikuwa ni watu wa kawaida, uchumi wao wa kawaida mno. Lakini kama alivyosema aliyesema, ya man raa umaran taksuhu burdatuhu wazaitu udmun lahu walkukhu ma'wahu yahtazu Kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa muluku rumi takhshah. Umar ibn al-Khattab ambaye alikuwa anavaa nguo zenye viraka, anavaa malapa ya kushona, nyumba yake akiingia anainama, chakula chake mboga anayotumia ni siki. Lakini Umar ibn al-Khattab huyu huyu wakati huo wa utawala wa kina Kisra na Kaisar alikuwa akitajwa katika hadhara ya Kisra au Kaisar, mili yao inatetemeka kwa kumwogopa Umar ibn al-Khattab, na wala hawamjui, hawajawahi kumuona hivi physically, lakini nyoyo zao zimejaa hofu, sababu hawa watu walikuwa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka ikatokea mfalme wa Rum Kaisar akatuma mtu kwenda katika mji wa Madina kumpeleleza huyu Umar ni mtu gani, mbona anatupa fadhaa, anatupa wasiwasi. Kweli bana, yule mtu kaingia katika mji wa Madina, jamani, yuko wapi mfalme wenu? Waislamu wakamwambia sisi hatuna mfalme, sisi tuna amiri, iwe itakavyokuwa, huyo amiri yuko wapi? Wakamwambia hatujui, inawezekana kwa muda huu labda yuko nje ya mji kidogo, ameenda kupunga upepo, hebu tukamtafute. Waislamu wakatoka wakiwa wameongozana na yule bwana, wakamkuta Umar ibn al-Khattab naimun tahta shajara waqad wada'a durratahu kalwisada, amelala chini ya mti, alikuwa na bakora yake ameweka kama vile pilo ama mto. Akaambiwa yuko peke yake, akaambiwa huyu ndio Umar. Wakati ambao Kaisar anaishi katika kasri kubwa, ana shehena ya walinzi, hazina imejaa dhahabu, lakini akitajwa Umar yeye anakosa raha. Sasa alipoonekana Umar mwenyewe ndio huyu kalala kwenye vumbi hapa, nguo zimechafuka. Yule bwana akamwambia wacheni utani bana, huyu sio Umar. Huyu Umar akitajwa kule sisi nyuso zinatubadilika rangi, hawezi akawa mtu dhalili namna hii. Akaambiwa huyu ndio Umari, hakuna Umar mwingine, ndio huyu huyu. Akasema wallahi, kama huyu ndiye Umar, hakika ameishi kwa wema na raia wake, amewafanyia uadilifu mpaka ameweza kulala akiwa amefanya fimbo yake ndiyo mto wake, hakuna hata mtu mmoja anayemlinda. Lakini sisi mfalme wetu ambaye analindwa, akitajwa mtu wa aina hii anakosa amani. Ndio Umar ibn al-Khattab huyu aliyesema nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma ibtaghaina al-izzata min ghairihi adallana Allah. Sisi ni watu ambao Allah katupa izza kwa sababu ya Uislamu tu, si kingine. Waarabu walikuwa ni umma ambao hausikiki, umma dhalili, historia yake ni mbaya. Lakini baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakawa ni watu ambao wako juu, wanaogopeka katika nyoyo za maadui, wenye uwezo mkubwa, wenye silaha kubwa. Bisababi madha? Bisababi alislam. Qala Allah tabaraka wa taala, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Nyinyi Waislamu mnatisha zaidi katika nyoyo za hawa makafiri na wanawaogopa zaidi kushinda wanavyomuogopa Allah. Lakini sual alladhi yatrahu nafsahu, je, uhalisia kweli uko hivyo kama inavyoeleza Qur'an? Sababu hizi aya bado hazija expire. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah ni aya zinafanya kazi. Lakini je, leo Waislamu tunaogopewa kweli? Hatuogopewi. Kwa nini? Kwa sababu kila walipo na sisi tupo. Alaysa kadhalika, wakiwa baa na sisi tuko nao, mpaka wengine wanatutoa kwamba wewe si Muislamu wafuata nini wewe? Jamani, wacheni katika hili, tuko pamoja. Wengine waliumbuana mpaka kwenye mabunge huko juzi, huyu kitimoto tunakula naye, huyu pombe tunakunywa naye. Sasa kama wanakutana na wewe kila sehemu, kwa nini wakuogope? Unalipi la ziada? Wewe ushakuwa tepetepe, umeshakuwa mlenda. Kwa hiyo aya inafanya kazi, lakini sisi ndio tume step down.
Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa bishart in kuntum mu'minin. Msinyongeke, msihuzunike, nyinyi ndio wajuu, lakini bisharti mkiwa nyinyi ni waumini mlioshikamana na imani. Na ile hiyo imani ipatikane, alkhawfu inahusika, sababu unapomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni sababu ya kuyakimbia kila aina ya maasi, yawe ni makubwa ama yawe ni madogo. Nini kitakufanya ukae mbali na maasi? Ni alkhawfu min Allah, na unapoyakimbia maasi ndio Allah anatia uoga katika moyo wa adui wako. Msikilize Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, utitu khamsa lam yu'tahunna ahadun min qabli, kuna mambo matano nimepewa special for me, hakuna yoyote katika mitume aliyopewa haya mambo kabla yangu mimi. Jambo la kwanza akasema, nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa kwa maadui zangu kutiwa uoga wanapokuwa mbali na mimi masafa ya mwezi mzima. Yani nilipo mimi na alipo adui ili nimfikie ni mwezi mzima, lakini ananiogopa kwa umbali huu. Leo tunatembea nao hivi lakini hawatuogopi. Na inawezekana wakatukejeli, hakuna kitu hata kitatokea. Na haya masafa wanasema ahlul ilmi, iwe kwa kipando chochote, hata kama kwa usafiri wa ndege, ni masiratu shahr. Kwa hiyo kinachozingatiwa ni masafa tu, sio aina ya usafiri ambao unatumika. Lakini sisi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa nini tumepoteza alkhawfu min Allah? Kwa hiyo tutakapojipamba na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Umar ibn Abdul Aziz, man khafa Allah akhafa Allahu minhu kulla shay, anayemwogopa Allah, Allah atafanya kila kitu kimwogope huyo mtu, kila kitu kitampigia saluti. Wa man lam yakhaf Allah khafa min kulli shay, lakini ambaye hamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa yeye anaogopa kila kitu. Ndio maana wanasema al-khawf yudfi al-mahaba ala sahibihi, anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah huwa anampa haiba fulani, anaogopeka katika jamii, anaheshimika katika jamii. Abu Suleiman Ad-Darani alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, ma faraqa al-khawfu qalban illa kharib, hakuna moyo ambao utaachana na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kitakachoingia katika moyo huo ni uharibifu. Mnaweza mkashangaa kwa nini niko hapa hapa tu, fala takhshawhum wakhshawni, Fala takhshawhum wakhshawni, fala takhshawhum wakhshawni. Haya Allah aliwaelekeza masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambao tayari walikuwa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado alikuwa anaendelea kutia msisitizo. Na aya hii inafanana na aya nyingi ndani ya Qur'an. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Qala ta'ala fala takhafuhum wakhafuni. Aya kadhaa wa kadhaa Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekeza masahaba wamuogope Allah peke yake. Kwa nini? Kwa sababu tunachokitaka ili tukifikie ni lazima tupitie hii hatua. Alkhawfu min Allah. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ili usimame sawa sawa katika ibada na uepukane na maasi, lazima uwe unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi al-ummatu al-islamiyya hatuwezi kufaulu kama hapa hatujajizatiti vizuri. Tutapiga kelele sana, yani tutalalamika sana, lakini kila mtu ajitathmini katika uhalisia wake. Kweli tunaongea kwamba tunaonekana tuna future, tunataka tufike sehemu ambayo tutakuwa ni umma strong, lakini unapokuwa faragha unayoyafanya yanaonyesha kwamba kweli una lengo hilo. Kila mtu anamiliki jibu. Kwa hiyo kama uhalisia utakuwa ndio huu, yule tunayemuomba atupe izza anatuona tunapokuwa pamoja na anatuona vile vile tunapoachana. Allah subhanahu wa ta'ala aliwalaumu masahaba katika vita fulani, wakaelezewa mambo ambayo walikuwa wala hawayatarajii. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Mmetoka katika vita, lakini wako baadhi yenu wanataka dunia na wengine wanataka akhira. Walistaajabu, hivi haya yameanza lini? Lakini ndio uhalisia. Ashahid ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu ma fi sudur, Allah anatambua yale ambayo yapo katika nyoyo za waja. Fala takhshawhum Wakhshawni, msiwaogope walimwengu, msiwaogope wanadamu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Waliutimma ni'mati alaykum, na nimefanya hivi kuwabadilishia qibla katika malengo ili nikamilishe neema yangu juu yenu. Waliutimma ni'mati alaykum, ay liutimma ni'mati alaykum fima shara'tu lakum min istiqbali al-Ka'ba litakmula lakum ash-shari'a min jami'i wujuhiha. Nimefanya hivi ili nikamilishe neema yangu juu yenu katika zile sheria nilizowaletea, ikiwemo hii ya kuelekea al-Kaaba, ili sheria ikamilike kwa namna zote. Sababu hili lilikuwa lipo, muda wake ulikuwa haujafika, lakini hivi sasa muda umefika, ni sehemu katika sheria. Kwa hiyo hili limefanyika ile sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ikamilike. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo, wala msiwe na wasiwasi, liko katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na lilikuwa lazima lifanyike. Fabayana Allah ta'ala anna tahwilahum ila al-Ka'ba lihataini al-hikmatayn. Kwa hiyo Allah akabainisha katika aya hizi kwamba amewachagulia mwelekeo huo kwa hikma mbili. Alhikma ya kwanza linqita'u au linqita'i hujjatihim anhu, ili awakate kauli wale maadui. Na hikma ya pili litamami neema, ili akamilishie Waislamu neema walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na muradi wa neema hapa kama tulivyoeleza, sheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu neno an-ni'ma ndani ya Qur'an kama walivyosema baadhi al-mufassirin lina takriban maana 10 au zaidi ya 10, na katika maana hizo ni sheria. Sheria vile vile inatumika kwa jina la an-ni'ma, na katika maana vile vile ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra qalu al-muradu bin-ni'mati huna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo nimefanya hivi ili nikamilishe neema yangu juu yenu, nikamilishe sheria niliyowekea muifanye kwa ukamilifu wake. Wala'allakum tahtadun, na nimefanya hivi vile vile ili mpate kuongoka na kusimama katika njia ya sawa. Qala al-allama ash-Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala, mwanachuoni ash-Shinqiti anasema la'alla, neno la'alla tati fi al-Qur'ani bimaanayaini, linakuja ndani ya Qur'ani kwa maana mbili. Maana ya kwanza at-taraji, ni matarajio. Maana ya kwanza ni matarajio, na haya ni matumizi ya la'alla katika lugha ya Kiarabu. La'alli azuruka ghadan, natarajia kukutembelea kesho. Lakini matarajio haya kwa upande gani? Kwa sababu mwanadamu anapotarajia linaweza likatokea analotarajia na linaweza lisitokee. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala anachosema kitakuwa, kitakuwa, anachosema hakiwi, hakiwi. Kwa hiyo anasema maana ya matarajio bihasabi ma yadhharu linnas, kwa kile kinachowadhihirikia watu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye tayari anajua kwamba jambo litatokea ama halitokei. Kwa hiyo la'allakum tahtadun, tumewawekea hii sheria ili mtarajie kuongoka, kwamba mnafanya hivi nyinyi mkitarajia kuongoka. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala sio matarajio, sababu tayari Allah anajua kwamba fulani ataongoka na fulani hatoongoka. Kama mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomtuma Musa na Harun kwenda kwa Firaun, akawaambia faqula lahu qawlan layyina, zungumzeni naye kwa upole, kwa utaratibu. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mkiwa na matarajio kwamba huenda akakumbuka au ikawa ni sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Matarajio kwa nani haya? Kwa Musa na Harun. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala alishajua kwamba huyu Firauna ni kichwa ambacho hakisikii la mwadhini wala la mchota maji msikitini. Alikuwa anajua hatima yake, lakini alimwambia Musa wa Harun la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, fanyeni hivyo mkitarajia huenda Allah subhanahu wa ta'ala atampa hidayah. Kwa hiyo maana ya kwanza ni at-taraji, lakini kwa mujibu wa kile kinachodhihiri kwa mwanadamu. Maana ya pili wanasema ahlul ilmi, inna kulla la'alla fil Qur'ani mushtamila ma'na at-ta'lil, kila neno la'alla ndani ya Qur'ani limeeleza ama limebeba maana ya sababu. Ila maana yake ni sababu. Yani hapa tunafasiri hivi, la'allakum tahtadun, ili iwe sababu ya nyinyi kuongoka. Waliutimma ni'mati alaykum, Nimewabadilishia mwelekeo wa qibla ili nikamilishe neema zangu juu yenu, wala'allakum tahtadun, na ili kufanya hivyo kwenu iwe ni sababu ya kuongoka. Lakini mwisho kabisa wanahitimisha wanachuoni, wanasema kwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe anaposema la'alla, maana yake ni uhakika hilo jambo litatokea. Lakini kwa mwanadamu inawezekana ikawa ni matarajio au ikawa ni nini? Ni sababu. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala anapotumia neno asa au neno la'alla, maana yake hicho kitu ni lazima kitokee, hicho kitu lazima kiwepo. Kwa hiyo haya maneno hayana maana ya matarajio au maana nyingine ya kuwa na wasiwasi na mashaka, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kauli ambayo imepita. Hebu turudi sasa mwanzo wa hii aya ili tukamilishe maana yake kwa ujumla. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, popote utakapotoka elekeza uso wako ewe Muhammadi upande wa msikiti mtukufu, msikiti wa Makka. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, na popote mtakapokuwa nyinyi Waislamu elekezeni nyuso zenu upande huo. Kwa nini? Lialla yakuna linnasi alaykum hujja illa alladhina zalamu minhum, ili watu wasiendelee kupata hoja kwamba Muhammad unatukataa lakini bado unaelekea upande wetu sisi Mayahudi. Hebu acha kuelekea huko, elekea Makka. Hawa watu wapoteze hoja kabisa. Illa alladhina zalamu minhum, isipokuwa wale waliozidhulumu nafsi zao katika hawa waovu ambao ni makafiri wa Kiquraish, wao wataendelea kusema kwamba sasa hivi anaelekea Makka, muda si mrefu atafuata dini yetu. Fala takhshawhum wakhshawni, makundi yote haya msiwaogope, msiwaogope Mayahudi wala msiwaogope hawa makafiri wengine, niogopeni mimi tu. Sasa nimekufanyieni hili la kuwabadilishia qibla na kutoa amri muelekee mji wa Makka. Hili jambo ni neema, wala si adhabu wala si kero wala si nini. Waliutimma ni'mati alaykum, nimewafanyia hivi ili nikamilishe neema zangu juu yenu. Kwa hiyo kumbe ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hii ni neema, maana yake masahaba walitakiwa waipokee neema hii kwa furaha, na ndivyo walivyofanya. Lakini aya hii inaposomwa kwa makafiri inazidi kuwaumiza, sababu wewe ambaye umepewa mtihani wa kitu fulani, jinsi utakavyoubeba ule mtihani, wale wanaokusema ndio watapata nguvu za kuendelea kusema ama watakata kauli. Allah amekupa mtihani, mfano tuchukulie mtihani kwa maana ya mtihani, labda mtihani wa maradhi, watu wakazungumza mambo mengi, lakini wewe unapoulizwa, hii ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amepanga, na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyopanga, na natarajia khairi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wa nje huku watakosa maneno ya kusema kwamba mnaona jamani, kilo zimepungua, inawezekana yule ana ngoma, inawezekana ana hivi, inawezekana ana vile. Lakini wewe utakavyopokea ule mtihani, haya maneno ya nje wala hayatokuathiri wala hayatokudhuru, bali inawezekana ikawa ni sababu ya hawa watu wa nje wenye vidomodomo hawa kunyamaza, kwa kuwa wewe uliyepewa ule mtihani umeuridhia na unaamini kwamba hili linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ambavyo muumini anatakiwa awe, akisibiwa na jema awe na shukrani, akisibiwa na ovu vile vile awe ana subra. Watu wengine hawatopata kauli za kumsumbua ama za kumshawishi wakamyumbisha katika imani. Waliutimma ni'mati alaykum, nimefanya hivyo ili nikamilishe neema yangu juu yenu. Na neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni nyingi, na katika hizo ni hii neema ya kubadilishiwa kibla. Na ili tutambue kwamba hii ni neema, Al-Kaaba ni nyumba ambayo ina historia, ni nyumba ambayo ina historia, na historia yake bado inaendelea kutunzwa. Angalia hivi sasa dunia nzima tangu zama hizo za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Waislamu wawepo watakapokuwepo, wanaelekea wapi? Wanaielekea Al-Kaaba. Mpaka hili likawakera baadhi ya makafiri kina Abraha ibn al-Ashram, wakapanga kabisa safari ya kuelekea Al-Kaaba kwa ajili ya kwenda kuivunja Al-Kaaba. Amekereka na nini? Na hii neema kwamba hawa Waislamu wanakwenda kuhiji kule, na hata wale ambao hawapo kule nyoyo zao zina mahusiano na ile nyumba, kwa sababu tunaelekea kule, na kila mmoja anatamani katika wale ambao hawajafika angalau hata siku moja Allah amjalie kufika kule, hata kwa ndoto. Alis kadhalika, na katika ndoto ambazo mtu anazifurahia, bado nimeota leo niko hija.
Kama sio kwa ndoto waone angalau hata picha pale. Ndio maana zama zile kabla ya haya mambo ya TV na vitu gani, watu walikuwa wakienda zawadi tunazoletewa vile vikamera, nabadilisha picha Hajarul Aswadi, sijui mtu anakunywa maji ya Zamzam, sijui kitu gani. Yani ilikuwa tukiletewa zawadi hizo, yani ni dili kuliko hata hayo maji ya Zamzam yenyewe. Limadha? Lianna qulubuna mutaalliqatun bilkaaba, sababu nyoyo zetu kweli zina mahusiano na Alkaaba na tunaipenda Alkaaba. Hii ni kuonyesha kwamba hapa tulipoelekezwa wallahi ndio mahala sahihi zaidi, na ndio mahala ambapo ukubwa wa hii neema inadhihiri. Yani mpaka hivi sasa wasiokuwa Waislamu inawauma, wanatafuta tu namna ya kutusema, mara mnaabudu jiwe jeusi, mara mnafanya hivi, mara mnafanya hivi, lakini wanakereka tu na hii neema. Waliutimma ni'mati alaikum. Jaalia tungekuwa tunaelekea Baitul Maqdis sasa hivi tungekuwa na chati kama tulionayo hivi sasa? Sidhani, ijapokuwa ile nayo ilikuwa ni neema, lakini hapa ndiyo neema imedhihiri kwa ukubwa wake zaidi. Waliutimma ni'mati alaikum, nimefanya hivyo ili niwakamilishie neema zangu juu yenu, wala'allakum tahtadun, lakini vile vile ili mpate kuongoka. Mpate kuongoka kwa maana gani? Mkiweza kutekeleza hii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya nyinyi kuelekea katika Al-Kaaba, hii ndiyo sababu ya kuongoka, ndiyo sababu ya hidayah. Bimaana aliyeongoka tu ni yule ambaye anafuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, hata bila ya kujua sababu, hata bila ya kujua hikma. Huyu ndiye aliyeongoka. Na aliyepotea ni yule ambaye anakaidi amri za Allah subhanahu wa ta'ala, labda kwa kutumia akili yake ya kibinadamu, kwamba hili haliwezekani, hili haliingia akilini, hili halikubaliki. Kwa hiyo huyu ambaye anakataa amri za Allah subhanahu, huyu alipotea. Lakini yule ambaye anafuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, likiwemo hili la kuelekea Al-Kaaba, huyu ndiye ambaye amepata hidayah, huyu ndiye ambaye ameongoka. Fi hataini al-ayataini fawaid, katika hizi aya mbili kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo faida kwamba siku zote watu wabatili hujaribu kupambana na haki kadri wanavyoweza ili waweze kuibatilisha haki, lakini ya Allahu dhalika, Allah siku zote anakataa. Haki itaendelea kubaki kuwa juu na batili itaendelea kubaki kuwa chini, walau kariha almushrikun, hata kama washirikina na maadui watachukia. Na maana yake siku zote ahlul haqi watakuwa wako juu na ahlul batil watakuwa wako chini, wa inkathura sawaduhum, hata kama idadi yao itakuwa kubwa. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura. Makafiri wanapambana waizime nuru ya Allah kwa midomo yao, wataleta hoja za batili, maneno ya ajabu, lakini Allah amekataa. Alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala ni haki yake iwe juu, haki yake imeremete, ishaini, ionekane, idhihiri. Kwa hiyo kama hili lilitokea wakati huo kwenye swala ambalo lilikuwa linaonekana mbona swala dogo tu, kwa sababu kubadilishwa kibla kuna nini? Na wanaobadilishiwa kibla ni Waislamu, nyinyi wengine huku wa kando linawahusu nini? Lakini ndio desturi ya makafiri. Siku zote wanajaribu kutia chokochoko katika dini na kuwashawishi baadhi ya watu ili wapunguze idadi ya Waislamu, lakini uhalisia ni kwamba kila panapotokea fitna ikishatulia, namba ya Waislamu inaongezeka. Angalieni katika historia yani, kila panapotokea jambo likasemwa na wale ambao sio Waislamu katika kuuchafua Uislamu, lile jambo likishatulia, namba ya Waislamu inaongezeka. Kwa hiyo wanajitahidi kwa midomo yao kuipiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu ndani yao wanatokea ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapa hidayah. Angalia wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akiwa bado yuko Makka, ndio kipindi ambacho Makuraishi walikuwa wanapambana kwa nguvu zao zote kuweka beri ya watu wasimfikie Mtume. Na katika mambo walikuwa wanayafanya unapokaribia msimu wa hija, wao pia walikuwa wanafanya hija. Wakati huo Mtume bado yuko Makka, hajawa na nguvu hivyo. Kwa hiyo makafiri walikuwa wanaitumia Al-Kaaba, na walikuwa na misimu wanakuja kuhiji hija zao za kishirikina hizo. Kwa hiyo ilikuwa ukikaribia msimu wa hija zao, Makuraishi wale wa Makka wanaandaa jeshi maalum kwa ajili ya kushawishi watu tu, kwa ajili ya kushawishi watu kwamba wasimkaribie Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kila namna, na huku ni kuipiga vita dini ya Allah.
Lakini siku zote mwenye akili anapoambiwa anachanganya na akili zake. Huyu ndiyo mwenye akili kikawaida na hata kisheria. Unapoambiwa ombea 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 kabla hujahukumu, e bana, fulani mbaya, fulani hafai, fulani mchonganishi, fulani kadha, sio fulani unaweza ukamfikia, hebu mfikie. Kwa hiyo kuna kipindi fulani ulikaribia msimu wa hija zao, wakajipanga kama walivyojipanga, wakamfuata bwana mmoja ambaye alikuwa ni sayyidu qaumihi katika kabila la Daus. Na siku zote katika watu ambao mtume anawatarget ni wale viongozi wa makabila, sababu anajua huyu akislimu huku nyuma kuna maelfu ya watu wataslimu. Huyu kiongozi akatafunwa kichwa, akanywishwa sumu kwamba usimsikilize huyu Muhammad, mtu mbaya sana, ametufarikisha sisi na wazazi wetu, anaitukana miungu yetu, anawafanya wapumbavu wazee wetu, mtu mbaya sana huyu. Yule bwana akasema, mimi si mtu na akili zangu kabisa, alafu mimi kiongozi, yani nitiwe chuki kwa mtu ambaye hata sijamsikiliza, mimi nina akili bana, wacha nikamsikilize. Kweli akaenda kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia nimekuja kusikiliza, una kipi kipi ambacho umekuja nacho? Angalia ajabu, bwana Mtume alisoma tu mukaddima, yule bwana akaslimu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, ile ambayo inaitwa khutbatul haja, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi rasulillah wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Anamaliza khutba, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa sababu yaliyokuwa yanasemwa Muhammad bana, kwanza ni mshairi, ni kuhani, mganga wa kienyeji, sijui mwenda wazimu. Na huyu bwana alikuwa anasema hivi vyote mimi navijua, mwenda wazimu nishakaa nao na wajua. Sawa sawa, vichaa mimi nishakaa nao na wajua, wapiga ramli na wajua, mashairi washairi pia na wajua. Kwa hiyo aliposikiliza tu huu mukaddima akasema huyu kote huku hayupo. Tafsiri yake ni kwamba yaliyosemwa mjini ya uongo, huyu ndio mtu ambaye anatakiwa kumfuata. Akatamka kalima. Kwa hiyo hila za makafiri ziko tangu wakati huo kuipiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kila wanapojaribu kupiga vita Allah ndio analeta nusra zaidi, kwa sababu kuna watu wana akili alayhi kadhalika, na mara nyingi wanaoikataa haki wanakwenda tu kiushabiki, hawendi kidalili wala hawendi kihoja, lakini mwenye akili yake anasikiliza. Hebu huyu ambaye ninaambiwa mbaya nimsikilize, anapomsikiliza anasema hapana, huyu kasingiziwa, huyu ndio mtu wa haki, huyu ndio mtu sahihi. Kwa hiyo ashahid katika faida ambazo tunazipata, anna a'da Allah yajtahiduna fi muharabati al-islam laylan wa nahara, maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala wanajitahidi mno katika kuupiga vita Uislamu usiku na mchana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hapa akasema msiwaogope, niogopeni mimi. Lialla yakuna linnasi alaykum hujja illa alladhina zalamu minhum, hawa mayahudi tutawakata kauli, lakini wale waliodhulumu nafsi zao bado wataendelea kusema katika kuwapiga vita, kuwakashfu, kuwafanya watu wasiwapende. Hii ndio ada yao na hii ndio desturi yao. Kwa hiyo nyinyi songeni mbele. Ikiwa tutalielewa hili kwamba ahlul batili wanaopiga vita Uislamu, tafsiri yake ni kwamba na sisi tunatakiwa tujipange. Na katika aina ya vita ambayo inatumika sasa hivi ni vita baridi. Vita baridi. Vita ya silaha tena ilishapitwa na muda, inatokea mara moja moja hii. Sasa hivi vita iliyopo ni vita baridi, wanaita vita vya kisiasa. Maana yake nini? Muislamu anavurugwa tu, hatolewi katika dini yake, lakini anavurugwa. Mwisho wa siku anabaki Muislamu ambaye ili ujue ni Muislamu utapata tabu sana. Na wamefanikiwa katika hili. Wapo Waislamu yani unaweza ukamwangalia mara sita, yani unatafuta alama hata moja, unamkagua kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye kiatu, umekosa. Unarudia tena mara ya pili, unaweka jicho hapa angalau uone hiki kikovu, lakini hukioni. Unaangalia angalau sura itakuwa na bashasha bashasha, Maana sura za Kiislamu huwa zimependeza pendeza, kanuna. Ndio unakaribiana kwa sababu unafikiria huyu nimpe salamu gani huyu? Huyu habari za asubuhi au asalamu alaykum. Yaani mpaka umemkaribia hivi unakosa tu, unajikuta bana umemkaje? Alafu yeye ndo atakupiga salamu alaykum. Ala kumbe Muislamu. Wewe uko wazi kabisa, yeye hapati tabu kukutambua. Mpaka unajisikia haja, ah, kumbe Muislamu mwenzangu. Ijapokuwa ashahid dhunnu bilmu'minina khairan wal aslu fi nnas, asli katika watu ni alislam yani. Kwa hiyo anasema ahlul ilm, yule ambaye humjui ni aula zaidi umpe hii salamu ya Kiislamu. Yule ambaye humjui kwamba huyu ni Muislamu au sio Muislamu. Lakini kwa nini mpaka umpe tabu Muislamu mwenzako? Kuwa na muonekano ambao mtu akikutazama hivi anajua kwamba wewe ni Muislamu. Hebu leo jamani, akili tu ya kawaida, hata viongozi wa nchi ambao si Waislamu wanapoitwa kwenye matukio ya Kiislamu wanavaa mavazi ambayo inaonekana urfan haya ni mavazi ya Waislamu. Alisi kadhalika hana mtu atatumbika hata kofia, wengine wanabandika hata kanzu kuonyesha kwamba watu hawa mavazi yao ni haya. Sasa wewe tayari uko huku, mbona unatupa tabu jamani, hatukuelewi. Lakini nini? Ni ile vita ambayo makafiri wameiandaa tangu muda mrefu na wameanza kufanikiwa. Leo ukienda vyuo vya Kiislamu, chuo ghali unaambiwa ada kwa mwaka labda 600,000, ghali sana. Na hivyo Tanzania kama vipo ni vichache mno. Kuna bwana mmoja aliwahi kuja katika chuo chetu, anafundisha mtoto wake katika shule ambayo nafikiri kwa mwaka sio chini ya milioni 6 ada. Sitaki kuitaja hiyo shule, lakini ni zaidi ya hapo. Kaja kwetu, jamani, kijana wangu nataka nimlete. Inawezekana alihamasishwa huko mtaani. Hapa ada mnalipaje? Ndio hapa ada kwa muhula nusu mwaka 40,000. Basi wacha nikajichange change. Shaka sawa, nitakuja inshallah. Sasa kuna tafsiri nyingi, lakini lugha aliyotumia kwamba akajichange, yeye sio kujichanga. Lakini nini? Ni ile dini labda kupoteza hadhi, kupoteza mvuto, kupoteza nafasi katika maisha ya Waislamu. Ina maana tayari Waislamu wameshapigwa vita na vita imewakolea kweli kweli. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, lazima tujiandae sisi wenyewe, lakini tuwaandae zaidi wale watakaokuja baada yetu. Sababu siku zote vijana ndio wanaokusudiwa kuliko wazee. Na dunia sasa hivi wala haina mpango na wazee, wanajua wewe miaka miwili mitatu wewe kaburini. Ijapokuwa kijana anaweza akafa kabla ya mzee, lakini matumaini makubwa yapo kwa vijana wa kike pamoja na wa kiume. Tena hii jamii ya wasichana hii ndio hadith wala haraj. Kwa hiyo Waislamu tuzinduke. Unasomesha toto lako kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4, toto haliwezi kusoma hata suratul Fatiha. Ametoka form 4 anaenda chuo. Akija nyumbani anakuletea mchumba kavaa msalaba. Yaani unaanzaje huyu ili kumweka sawa? Hapo ndo atatafutwa shekhe, shekhe bana mwanangu huyu sema naye. Mimi nilishataka kusema naye tangu mdogo hukuniletea. Sasa niseme naye ashakuwa mkubwa namfanyaje? Kama yai limeshakuwa visa hili. Ni kuomba tu dua hapa, lakini hakuna namna. Angalau yule ambaye kasoma soma kidogo ukimshika sikio unacho cha kumwambia. Sio kwamba waliosoma hawapindi. Wanaweza wakapinda, lakini unapomsogezea nasaha ni rahisi zaidi kukumbuka kuliko yule ambaye hamjui hata Mola wake ni nani. Kwa hiyo hii ni faida ambayo imetumalizia muda, lakini tuongeze faida nyingine moja. Anna tanfidha awamirillahi wa khashiyatihi sababun lilhidayah, kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kupata hidayah, ni sababu ya Allah kumweka mja wake katika njia ya sawasawa. Faida ya mwisho tunahitimisha nayo, anna khashyata an-nas min asbabi katmi al-ilmi wa tabdilihi, kuwaogopa watu ni sababu ya kuficha elimu na kubadilisha mafunzo ya dini. Ndio maana Mtume anaambiwa hapa, fala takhshawhum wakhshawni, usiwaogope hawa watu, wewe songa mbele, kama haki itangaze hiyo haki, kwa sababu utakapomwogopa mtu kinywa chako kitakuwa chepesi kupindisha haki. Na hili ni jambo ambalo tunalishuhudia. Alaysa kadhalika? Kuna baadhi ya watu kwa maksudi wanapindisha haki kwa kuwa hili jambo ni la makosa, linamuhusu mtu wake wa karibu ambaye labda kama wanavyosema hapa ndo anayemweka mjini.
Kwamba huyu kwa hili kweli kafanya fulani, lakini huyu mtu wangu jamani, hii khutba mpeni mtu mwingine. Niambia bana, kuna swala limetokea hapa linatakiwa lizungumziwe kwenye mimbari ya Ijumaa. Nani anahusika? Fulani na fulani anahusika. Jamani kweli, lakini yule mimi mtu wangu wa karibu sana, sijui atanichukuliaje. Hii khutba mtafutieni mtu mwingine bana, simkanihamisha mjini bure. Nini kimemfanya anyamazie haki? Ni ule uoga aliokuwa nao kumwogopa fulani au kumwogopa fulani kwa maslahi fulani ambayo ni maslahi ya kidunia. Kwa hiyo kwenye haki mtu hutakiwi kuogopa kitu kama ambavyo hutakiwi kumwogopa mtu. Na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa mfano mzuri. Kikubwa kinachohitajika, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, usimkashfu mtu, mlinganie katika njia ya Allah kwa namna iliyo bora zaidi. Mitume wamewalingania wazazi wao, wamewalingania watoto wao, wamewalingania ndugu zao kwa namna nzuri. Kwa hiyo haki ifikishe, wala usimwogope mtu, na hii ni sifa katika sifa za ahlul iman. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. Waislamu siku zote hawaogopi lawama za mwenye kulaumu madamu wanachokifanya ni cha haki, na haijalishi kina muathir nani, bora tu ujumbe ufike. Na siku zote mawaidha nasaha zinalenga haya maisha yetu. Yaani pakisemwa kitu lazima kuna mtu atahusika moja kwa moja. Kwa wengine itakuwa ni ukumbusho, lakini kwa mwingine anaweza, shekhe kapewa siri zangu nini? Mbona anachokisema ninacho 100%. Ndivyo mawaidha alivyo. Ukiona pamezungumzwa kitu alafu hajaingia hata mtu mmoja, hayo mawaidha hayawahusu hao watu, yanawahusu watu wengine. Kwa hiyo usimuogope mtu ukaacha kusema haki, lingania tu kwa namna ambayo ni namna njema. Kama ambavyo hata kwenye kuhukumu usipindishe haki kwa sababu fulani mtu wako yuko pale. La. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoletewa mashtaka yule mwanamke wa kabila la Banu Makhzum, ambalo ni kabila la kisharifu, ni namba 2 baada ya Makuraishi. Mwanamke kaiba maskini mtaani, watu wakimtazama mwanamke na hadhi yake na heshima yake, huyu kweli kuna kukatwa mkono huyu. Wakamtafuta sahaba mmoja, hebu nenda kwa mtume kaongee naye, wewe anakupenda sana mtume, mwambie ya Rasulullah, kuna mwanamke fulani kaiba, lakini huyu ni sharifu. Hebu angalia namna nyingine, asikatwe mkono, hata kama majivu apakwe usoni, lakini asikatwe mkono. Akatumwa Usama, Kweli Usama radhiallahu anhu akaenda kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akitarajia kwamba jinsi mtume anavyompenda basi hili litaisha tu. Lakini mtume alipokeaje? Yaani mtume alikuwa hajali udugu wala urafiki kwenye haki. Ukitaka kumharibia anakuchinchia, ukitaka kumuingilia kwenye majukumu yake anakubadilikia. Akamwambia, ya Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah, hivi Usama na wewe umekuwa jasiri, unataka tuiporomoshe hukumu katika hukumu za Allah? Waimullah law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata Muhammadun yadaha. Wachilia mbali huyo mwanamke, hata bi Fatima binti yangu lau wataiba, Muhammad atakata mkono wake. Kwa hiyo hapa tunapata mafunzo mara mbili ambayo yote yanaelekea kwenye kitu kimoja. Bwana Mtume hakuwa anaogopa mtu katika haki, na alikuwa anaitangaza haki. Angalia huyo ambaye anaitwa kipenzi cha Mtume Usama, Bwana Mtume alimbadilishia sura, lakini akatoa mfano kwamba kosa likifanywa hata na binti yangu, kama kuna kitu anatakiwa awajibishwe, basi atawajibishwa dhahiri. Kwa hiyo hapa faida tunayohitimisha nayo ni kwamba kuwaogopa watu, kuwaogopa waja ni sababu katika sababu za kuificha haki na kuipendua haki. Kwa hiyo uhalisia tuendelee kupendana, lakini pale tunapokosea tunasihiane. Haya ndiyo mapenzi ya kweli. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanaha. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, popote utakapotoka, utakapoelekea, utakapokwenda, basi unapotaka kuswali elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu, msikiti mtakatifu wa Makka. Wa innahu lalhaqu min rabbika, na hakika Hii amri ya kuelekea huko ni haki itokayo kwa Mola wako. Wamallahu bighafilin amma ta'malun, na Allah hajaghafilika kwa yale mnayoyafanya. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, na popote utakapotoka vile vile elekeza uso wako msikiti huo. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, lakini nyinyi Waislamu pia popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu upande huo. Lialla yakuna linnasi alaykum hujjatun, tumetoa amri hii ili watu wakose hoja ya kujadiliana nanyi ambao ni ahlul kitab. Illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale waliodhulumu nafsi zao wataendelea kuwahoji na kuwajadili. Fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope, niogopeni mimi tu, na wala kelele zao chokochoko zao zisiwazuie kuitamka haki na kuifanya haki. Waliutimma ni'mati alaikum, na nimefanya hivyo ili nikamilishe na nitimize neema yangu juu yenu kwa kuikamilisha hii sheria. Wala'allakum tahtadun, na nimefanya hivyo ili vile vile mpate kuongoka kwa kutekeleza amri zinazotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.